Okay, leo ni tarehe 14 mwezi wa 10 2020. Karibu ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. And my name is Nahida and we begin na story ambazo zimetrend sana siku ya leo.
Kwa hiyo tunataka rais ambaye si mkabila, si kaburu. Watanzania ni wale wanajiita wazawa.
Tunataka rais ambaye sio mkabila lakini si mkabulu. E bwana, tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke ni miaka 21 mpaka sasa hivi, lakini kuna vitu ambavyo ametuachia na kila siku tunavikumbuka na tunavifanyia kazi. Kati ya vitu ambavyo ameviacha ni kutuletea uhuru, ambao uhuru wenyewe tuliupata ndani ya mwaka 1961, kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Leo kuna watu wengi na wasanii ambao wameelezea hisia zao kwenye siku hii kupitia ukurasa wao wa Instagram, lakini kati ya wasanii hao mmoja ni comedian mkubwa sana Tanzania, namzungumzia Idris Sultan. Yeye ameelezea hisia zake kupitia Instagram yake kwa kujirecord video ambayo amezungumzia mambo mengi ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia amesisitiza katika swala la kuja na documentary na movie ambayo itakayomhusisha yeye, lakini pia kuelezea mambo ambayo late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameyafanya.
Siku ya leo najua mnasherehekea siku ya Nyerere ambayo huyu tunamuita ni baba wa taifa, lakini hapana, hakuleta tu uhuru wa nchi yetu Tanzania, bali alisaidia kuleta uhuru wa nchi nyingi sana sana Afrika. Kwa huyu ni baba wa mataifa. Sijui kwa nini mpaka sasa hivi hatujafanya hata documentary au hata movie, labda inshallah nitakuja kufanya, lakini in the meantime I would like to say have a beautiful Nyerere Day, na sisi ndio Waafrika halisi.
Lakini leo kuna tukio ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii ambalo linamhusu mfalme wa Bongo Flava Tanzania, namzungumzia King Ali Kiba, kupitia kampeni ambazo zinaendelea sasa hivi za mgombea rais kupitia tiketi ya CCM kule Kawe, uwanja wa Tanganyika Packers. Katika performance ambayo imefanyika pale Kawe, uwanja wa Tanganyika Packers ya mfalme wa Bongo Flava kupitia kampeni ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kuna ombi ambalo Ali Kiba amemuomba Rais Pombe Magufuli, na ombi lenyewe hili hapa, au sio bwana, ni kuhusiana na kuomba fedha kwa upande wa Bongo Movie ili waje na documentary ama na movie ambayo itaweka historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa generation ambayo inakuja. So ni kitu kizuri na kitu ambacho kitadumu milele. As we go ahead na story ambazo tunazo hapa sasa hivi ndani ya Airtime na story ambayo inafuata sasa hivi, wengi wetu tulimfahamu kupitia lebo ya The Industry ambayo iko chini ya Navy Kenzo, ambayo wasanii waliokuwepo kwenye kundi hilo ni Rosa Ree, Celine pamoja na Will Daddy Agrippa. Moja ya ngoma ambayo ina trend sasa hivi ni ngoma yake mpya ambayo inaitwa Twanga. Bwana, ngoma inafanya vizuri sana kupitia media platform mbalimbali sasa hivi. Lakini pia tulipiga naye story mbili tatu kuhusiana na kitu gani ambacho kilichomfanya Celine aache kazi na kwenda kwenye muziki, au sio bwana?
Nilishaacha kazi, nilikuwa nimeajiliwa na ubalozi wa Canada by then. So niliacha kazi nikaingia lebo ya The Industry.
Lakini Celine, ni tukio gani ambalo unajutia katika maisha yako?
So baada ya kuacha kazi nikasota, nikasina tamia, nikauza vitu kibao. Sidhani kama nitawahi kufanya the mistake. The only thing naweza kufanya ni kubalance mpaka pale nitakapoona na mafanikio ndo nitaacha kitu kimoja. But otherwise I'm a hustler, so nitafanya biashara, nitafanya chochote mradi nipate pesa.
Kila mmoja wetu kalelewa katika makuzi tofauti tofauti, lakini kwa champion Hassan Mwakinyo iko tofauti. Je, ni kitu gani ambacho wewe ulishawahi kukatazwa na mzazi wako?
Sisi baba yetu alituambia, bwana, watoto wangu wote nawapenda, sichagui, lakini mtoto wangu yoyote atakayepelekwa polisi kwa mambo matatu sitokuja kumtoa hata kama nampenda vipi. Cha kwanza akiwa ameiba, cha Cha pili akiwa amedhulumu au kaekwa ndani kwa tuhuma ya mke wa mtu.
Je, ni kitu gani ambacho wewe ulishawahi kukatazwa na mzazi wako? Bwana, tudondoshe komenti yako katika ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Lakini usisahau kupitia katika YouTube channel yetu pendwa kabisa, jina ni moja, Makorokocho TV, ili uweze kupata zile exclusive stories. I believe sisi ndo only platform ambayo tunakusogezea zile ambazo wewe ungetamani kusikia, au sio bwana? Tunaendelea na stories, au sio? Na story ambayo tunafunga nayo show siku ya leo ni hii hapa.
Katika watu ambao wameitumia entertainment vizuri, mimi nimeitumia of course.
Ya kweli hayo, lakini Dr. Kumbuka. Je, vipi kwa wasanii wenzio?
Mastaa wengi wamepanga. Na bwana wape mastaa wengi wamepanga. Wanapata kuishi apartment pa kulala pazuri hawajui kwa bibi jengwaje. My sister, mimi niko kwangu.
Okay, asante sana kwa kuendelea kusikiliza Airtime ya Makorokocho TV. I believe umeenjoy na stories ambazo nimekuletea ndani ya Airtime siku ya leo, lakini ya kesho itakuwa babu kubwa na kali zaidi ya leo. Don't miss out. Let's meet tomorrow again. Bye bye.
I have a feeling